Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza vitu ambavyo vitaweza kutuongoza kama watu ambao tunahitaji kuishi maisha ya mahusiano yenye furaha, amani na upendo kupita kawaida. Tuna topic nasema hivi kwamba wakisema hawataki mahusiano na wewe, fanya haya 12 haraka. Inawezekana kuna watu ulikuwa nao kwenye mahusiano, sasa wamesema hawataki tena, msitishe, wamekuchoka, hawahitaji, mfike mwisho. Ufanye nini? Cha kwanza, ondoa uwekezaji kwao. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, uwekezaji nazungumzia nini? Mara kupiga simu, kubembeleza, acha. Cha pili, samehe na waachilie. Cha tatu, tafuta amani na faraja katika Mungu na vitu vinavyokufurahisha. Cha nne, usitumie muda mwingi ukiwa idle, ukiwa mpweke. Tumia muda mwingi labda ukisoma neno la Mungu, labda ukiongea na watu ambao mnaweza kuongea kitu cha maana, sio kujadili yale yaliyotokea, lakini fanya kitu ambacho pia kinakupa amani na furaha. Tano, usiwe unajikumbushia hayo yaliyopita. Sita, zuia picha au kitu kinachoweza kumkumbusha yule mtu kwako, maana utaumia. Saba, tumia muda mwingi na Mungu kwenye maombi, kufunga, kusoma neno. Nane, tumia muda mwingi kutimiza ndoto zako na kusudi la maisha yako. Tisa, ishi ukijua kila kitu kinaondoka na mwisho utabaki mwenyewe. Kama ulivyokuja mwenyewe duniani, ndivyo utaondoka mwenyewe. Lazima ujue kila kitu hapa duniani kuna wakati kitaondoka. Kwa hiyo kinaweza kitangulie au kinaweza kuchelewa, na kinaweza kuondoka kwa namna yote. Wewe muamini Mungu, Mungu atakusaidia. Kwa sababu yule mtu kwa mfano angekuwa amekufa, ina maana ungekuja kupoa baada ya muda. Sasa unaweza kuchukulia kitu kama hicho kwamba huyu mtu sasa hayupo tena duniani kwa sababu hayupo tena kwenye himaya ya maisha yangu. 10, furahia upweke, kwani ndo utambuzi pekee wa kwako na thamani yako hapa duniani. Wengi tunakuwa na vitu muda mwingine vinatunyima amani, vinatupotezea thamani. Vinapoondoka tunavililia, lakini vinapokuwa vipo vilipoteza thamani. Kwa wale watu, kuna watu leo unawalilia kwa sababu wameondoka, kwa sababu ya upweke au kwa sababu uliwazoea, lakini kihalisia hawajawahi kukupa amani, hawajawahi kukupa furaha, hawajawahi kukupa roho ya kushinda wala kufanikiwa. Unachotakiwa ni nini? Umshukuru Mungu kwa kila jambo. Hususan usiwe ni chanzo cha kuvunja mahusiano. Usiwe ni sababu. Ukiwa ni sababu, Mungu atakuadhibu. Lakini wewe kama si sababu, Mungu hatakuadhibu kwa hilo. Unachotakiwa ni kuzidi kumwamini na kumpenda na kutembea naye huku ukiomba rehema na kumwombea yule rehema na kumsamehe na kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. 11, umeondoa na kupunguza mzigo. Kuna vitu kwenye maisha vilikuwa vinakunyima furaha, amani. Wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi, lakini vilipoondoka ukahisi sasa kama mbona sina furaha. Lakini kihalisia ukitulia, ukafocus, unaweza kujikuta ndipo furaha itakuja zaidi, na ndipo umepunguza mizigo, na ndipo umepata muda wa kutuliza akili na kulenga maisha yako na kuyatimiza. 12, ondoa utegemezi. Jitegemee, jiamini, jithamini na kubali maisha yako katika Kristo. Maana maandiko yanasema yote yataondoka na hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia, lakini kitu pekee kitakachobaki ni neno la Mungu. Kitu pekee kitakachobaki ni Mungu. Misingi yote na kila kitu kitaondoka. Kwa hiyo mwanadamu atakayeweza kubaki ni yule ambaye ameshinda na anaishi vizuri na Mungu. Huyo ndiye atakayebadilishwa, atatoka kwenye level ya ubinadamu, atakuwa ni Mungu wenyewe. Atakuwa na umbo kama la malaika. Lakini ukiwa hapa duniani, jua vita, changamoto, vikwazo, vizuizi, kukataliwa, kuumizwa, kuonewa, kudhalilishwa ni vitu vya kawaida. Unachotakiwa ni kuzidi kunyosha mikono yako juu na kumwambia Mungu asante, maana Mungu yuko ndani yako kama umeokoka. Lakini kama hujaokoka, ndugu, tafuta, chukua hatua, umpokee Yesu Kristo ili aweze kukusaidia na aweze kukufariji na kukushindia. Nawapenda. Inawezekana unapitia changamoto ya mahusiano ya ndoa au ya uchumba, basi unaweza kunitafuta, kuna ushauri, kuna vitabu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kumgeukia Mungu, kuokoka, kutembea na Mungu ili waone utukufu wa Mungu na kutengeneza ndoa zao na maisha yao, Yesu Kristo anaweza. Kwa hiyo ukinitafuta, nitakuombea na ndoa yako itarudi, lakini pia nitakuelekeza na bila shaka utapata ndoa kirahisi na maisha yako yatakuwa ya thamani. Nawapenda. In Jesus name. Thank you for watching.